Mambo yanazidi kupamba moto kwenye ishu ya Harmonize na SARAH. Nadhani tutakuwa tumeona kile ambacho Harmonize alichokijibu baada ya SARAH kuweza kutinga mahakamani. Sasa mambo yamezidi kuwa mazito baada ya dada wa taifa MANGE Kimambi kuingilia kati na kutuletea taarifa zingine ambazo tulikuwa tuzifahamu kuhusiana na sakata hili la SARAH pamoja na Harmonize. Lakini mbali na hilo, KAJALA na SARAH pia wameanza majibizano kutokana na KAJALA kuweza kumwambia Harmonize aachane na SARAH asiweze kuhangaika naye. Lile jibu la KAJALA kumwambia Harmonize aachane na SARAH ni kama vile SARAH ameona KAJALA naye anaanza kuingilia na kuleta dharau, kwa hiyo ameamua na yeye kuanza kumchamba. Bwana ni chamba ni kuchambe. KAJALA akasema utanizoea, naye akamjibu akamwambia nikome, achana na mimi. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea. Kama unakumbuka, nilikujuza kwamba SARAH ameonekana katika mahakama Temeke, na nikaona watu wengine wanasema oh, una uhakika gani? Kaenda na mambo mengine, lakini kilichompeleka SARAH pale ni kudai talaka, na hata Harmonize amelithibitisha hilo baada ya kuandika kupitia Insta story yake kwamba anataka kumpa talaka. Kwa hiyo kinachowasumbua hawa watu ni talaka. Baada ya SARAH kuweza kufika mahakamani na taarifa kuweza kuenea kwenye mitandao ya kijamii, Harmonize alikuja kuposti. Hii ni chatting ambayo alikuwa akichati na KAJALA wakimjadili SARAH, ambapo Harmonize alimwambia KAJALA kwamba nataka niandike talaka tatu, sio mke wangu. Kuna neno fulani ambalo sio zuri akalitumia, sio chaguo langu. KAJALA akamuulizaje maana yake nini? Harmonize akamjibu KAJALA kwamba yani ananishtaki kama mimi nimemuoa, anataka mali tugawane, maskini ya Mungu, sijui mali gani wakati tumeachana nikaanza kulala nyumbani kwako, da hata pakulala nilikuwa sina, hizo mali zilikuwa wapi jamani, da. KAJALA akamjibu achana naye. Umeona? Kwa hiyo kumbe ni kweli kile ambacho tulikuwa tukiwaeleza kwamba kilichompeleka SARAH mahakamani anahitaji kupewa talaka na wagawane mali, na Harmonize amekuja kuthibitisha kwamba kuna mali gani ambazo anataka tugawane, kwa sababu hata kipindi tumeachana naye mimi nilikuja kulala kwako nilikuwa sina hata pa kulala. Leo anakuja kudai kwamba kuna mali tunatakiwa tugawane. Je, kuna nyumba labda iko wapi? Kuna vitu gani? Umeona? Sasa baada ya Harmonize kuandika vile na KAJALA kujibu kwamba achana naye, it means kwamba Harmonize aliamua kuvujisha kile ambacho kinaendelea kwamba huyu mtu mimi simtaki na ngoja niachane naye. SARAH akaenda kujibu kupitia Insta story yake kwamba so funny, alafu akacheka kweli kweli kwamba Harmonize na KAJALA wanachekesha, wakati mimi najua una mali zangu. Ndicho ambacho SARAH alienda kuandika, alafu akaandika kwamba karma, kwamba Mwenyezi Mungu yupo tu, yani kuna vitu vitakuja kutokea. Baadaye SARAH akaona haitoshi, akaenda kumwandikia Harmonize kwamba inachekesha sana, using'ate mkono uliokulisha kwa zaidi ya miaka 4. SARAH alikuwa akimhudumia Harmonize kwa mujibu wake, kwa sababu SARAH ana fedha na unaambiwa SARAH kwao ni mabilionea, yani sio ubilionea wa 1B sijui nini, yani alikotoka hakuna njaa hata kidogo. Ana uwezo wa kusimamia kesi yake mpaka ikaisha, unaambiwa, na asipate hasara, na ndio maana anakuaga anaenda vikiamka huko anarudi Tanzania kuliamsha tena. It means kwamba pesa anayo, hapati hasara kwamba anatumia gharama gani. Unaona kama sasa hivi amekuja na familia yake wote Tanzania kwa ajili ya kushughulikia kesi hiyo. Yani ni kwamba SARAH anachotaka ni kumkomba Harmonize. Sawa, tumeachana, lakini kila mtu, yani kama mbwai iwe mbwai, sio unajikuta wewe na KAJALA wako mna enjoy tu. Sasa baada ya yale kutokea, Harmonize kuandika vile na SARAH kuandika vile, Harmonize alienda kuandika kwamba akinipenda Mungu inatosha, kwa sababu hayo mambo ya SARAH kwamba ampendi, anataka sasa hivi kudai mali sijui na watu kuanza kumsema vibaya, kwa sababu kuna watu wengi wameanza kuingilia, wanasema Harmonize anadharau, kwa nini anaenda kuvujisha chati na kuanza kusema kwamba anataka ampe talaka au sijui SARAH ni muhuni sijui nini. Ni kama vile hana shukran kutokana na vile ambavyo SARAH aliweza kumfadhili, zile fedha alizomlipia kutoka WCB sijui nini na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo baada ya watu kuanza kumsema hivyo, ndo akasema kwamba kama akimpenda Mwenyezi Mungu inatosha. SARAH aliamua sasa kuanza kumjibu KAJALA kwamba ile neno achana naye, akachukua ile comment ya KAJALA ambayo alijibu pale kwamba achana naye, akaanza kumsema vibaya KAJALA. KAJALA akaja akasema kwamba katika point aliyofikia kwenye maisha yake anahitaji amani tu, alafu hahitaji kujibizana sana na watu. Akawa ameandika kwa Kiingereza hivyo. Akaona haitoshi, akaenda akamwambia kwamba leave me alone, akamwekea na vile vi-emoji vya kubedua midomo kwamba SARAH amwache, kwa sababu SARAH ameanza kumvaa sasa KAJALA na kumsema vibaya. Ndo KAJALA akaenda kumwambia kwamba leave me alone, nikome kabisa. Yaani kama unadili na Makonde, dili na Makonde wako, usiniingize. Imekuwaje MANGE Amehusishwa katika stori hii. Mange akaona haitoshi, yeye alienda kwenye app yake kwenda kuiandika habari hiyo, na yeye ndo akaja kutueleza sasa habari za SARAH ambazo tulikuwa hatuzifahamu. Mange alienda akaandika, maoni yangu issue ya Harmonize na SARAH. Ngoja niseme kitu. First of all, sipendi watu wasio na shukurani. Yaani hiki alichokiandika Harmonize ni ujinga kabisa wa wanaume wa Kitanzania. Sasa hapa sijui wanaume wote wa Kitanzania jamani wamefanyaje. Akaendelea kuandika kwamba hivi ni nani asiyejua jinsi gani SARAH alimstiri Harmonize, yale magari ya wazazi wake sijui nini yote alikuwa ananunua SARAH. Yale maholiday ya kwenda Marekani alikuwa anafanya SARAH. Watu wa WCB hawanaga hela hata kidogo, ila Hamo alikuwa anakula bata, utasema na yeye ana hela kama dai. Huyu SARAH wa Harmonize, I think watu wengi hawamjui. Jamani, huyu SARAH kwao ni mamilionea, sio umilionea tu wa shilingi, umilionea wa euro. Inabidi mumgugo ili mumwelewe. Yaani Hamo anashindwa hata kukubali kuwa SARAH amemtolea hayo mamilioni ya kutoka WCB. Leo anaongea shit, eti alikuwa hana pa kulala. Mfyu. Na huyu KAJALA ndio zero brain kabisa, eti achana naye. Bila SARAH kumsaidia Hamo kutoka WCB, anadhani leo angekuwa anajiita meneja wa Harmonize. Bila SARAH anadhani leo yeye na Harmonize wangekuwa wanajisimamia wenyewe, wanafanya muziki kivyao na kila pato ni lao. SARAH amefanya kazi kubwa sana, yeye kaja kula tu halafu anaongea ujinga. Ila wanawake sisi bwana, ila KAJALA na niliu hana kabisa, siku zote hatuwezi kumlaumu. Naamini 100% ya mali anazoongelea SARAH, mojawapo ni pesa alizomlipia Hamo kutoka WCB. Sababu atakuwa anataka aidha kurudishiwa pesa zake zote au angalau nusu. Harmonize ajifunze kuwa humble. Bila SARAH na yeye angekuwa anatapatapa kama Rayvanny sasa hivi. Mwanamke kamuweka vizuri, kambadilishia maisha yake, badala akae hata kimya anajiongelesha. Hicho ndicho ambacho alikiandika Mange, akisema kwamba Harmonize hakustahili kuweza kuposti kile alichoposti kwa sababu SARAH amemsaidia, yani hakustahili kufanya alichokifanya. SARAH amemsaidia kulipa zile fedha. SARAH alikuwa akimnunulia magari ya wazazi wake, ma holiday ambayo alikuwa akienda, anasema SARAH ndo alikuwa analipia. Kwa hiyo hata KAJALA hastahili kuingilia, angekaa tu kimya kabisa. Kwa hiyo kuna mpambano mzito ambao unaendelea huko, na wacha tuone hii issue ya Harmonize na SARAH itaishia wapi, kwa sababu wakati wote ambao SARAH alikuwa akija kwenda mahakamani Harmonize hakuwahi kujibu. Sasa nadhani mpaka wakati huu kujibu, yaweza kuwa ameitwa mahakamani au kuna kitu kikubwa ambacho kinaendelea. Wacha tuone ni nini kitatokea. Tutakuwa wa kwanza kukujuza baada ya taarifa hii, muendelezo utakavyokuwa. Acha maoni yako katika hili sehemu ya comment.